Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida na kuwasilisha salamu za pole kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na kifo cha Waziri Mkuu mstaafu wa nchi hiyo Shinzo Abe. Akiwasilisha salamu hizo, Waziri Mkuu Majaliwa amesema Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatoa pole nyingi kwako na kwa familia ya wafiwa na kwa wananchi wa Japan kutokana na msiba huo. Katika mazungumzo yao, mbali na kutoa pole, Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kusisitiza muendelezo wa mahusiano ya kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili.
Na leo hii nimepata nafasi ya kukutana na waziri mkuu wa nchi hii kwa lengo la kumpa salamu za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia kumhakikishia mahusiano yetu kati ya Tanzania na Japan kuwa ni mahusiano endelevu katika sekta zote, na tutaendelea kuimarisha mahusiano haya kwa kuwa tayari tuna balozi za nchi zetu kwenye nchi zetu pia.
Vilevile, Waziri Mkuu Majaliwa ametumia fursa hiyo kumkumbusha masuala ambayo walijadiliana kwa njia ya mitandao wakati akiwa nchini Tunisia kwenye mkutano wa TICAD wa 8, hasa utekelezaji wa miradi ya zamani ambayo Tanzania iliwasilisha kwenye mkutano wa TICAD wa 7 inayohusisha ujenzi wa bandari ya Kigoma, mradi wa maji wa Zanzibar na ujenzi wa barabara ya kutoka Arusha hadi Holili mkoani Kilimanjaro. Miradi hiyo ni ya ukarabati wa barabara ya Morogoro Dodoma kwa kiwango cha lami, mradi wa umwagiliaji katika bonde la Ziwa Victoria, mradi wa kusambaza maji Lugoda Mufindi, kujenga uwezo wa kituo cha utafiti cha ufugaji wa samaki Dar es Salaam, bandari ya kisasa ya uvuvi, kuanzisha maabara ya kuthibitisha ubora kwenye sekta ya uvuvi na ukarabati wa bandari ya uvuvi ya Wete na ujenzi wa njia ya umeme ya Somanga Fungu Mkuranga. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema Waziri Mkuu wa Japan amemweleza kuwa watatekeleza ahadi zao za kusaidia nchi za Afrika ikiwemo Tanzania ili kujitegemea kwa chakula.
Moja ni kutekeleza kwa miradi waliokuwa wameahidi kupitia mikutano hii iliyoandaliwa na nchi ya Japani kwa nchi za Afrika, kuanzia TICAD 6, TICAD 7 na TICAD 8. Tunayo miradi kadhaa ambayo tulipeleka kwenye timu ya wataalamu wa uchambuzi na tayari TICAD 6 na TICAD 7 tulishaanza kutekeleza miradi, bado miradi mitatu ambayo tumezungumza nao na leo ametuhakikishia kwamba analeta fedha za kukamilisha miradi hiyo.
Amesema kupitia Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB watatoa dola za Marekani milioni 300 ili kuzisaidia nchi za Afrika zizalishe chakula kwa wingi na kukabiliana na upungufu wa chakula uliojitokeza baada ya kuzuka kwa vita baina ya Urusi na Ukraine. Waziri Mkuu anasema kwenye elimu, nimemwomba Waziri Mkuu Kishida aangalie uwezekano wa vijana wetu wa digrii ya kwanza waweze kupata fursa ya kuja Japan kusoma fani za udaktari, ICT, kwani hivi sasa wanachukua wanafunzi wa masters na PhD tu. Septemba 27, 2022, Waziri Mkuu atashiriki mazishi ya Waziri Mkuu mstaafu wa nchi hiyo Shinzo Abe kwa kutoa heshima za mwisho kwenye ukumbi wa Nippon Budokan. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.